I'm waiting for y'all to come. Nawasubirini, nawasubirini. Hi. Hello. Hello guys. Hey. Mambo. Hi Diana. Hi guys. Hi. Hey Naishi. Hi Lisa baby. How are you my toto? Nakupenda pia. Alright. Hi guys. Mambo vipi? Habari zenu? I don't do this so much. Sifanyagi hizi kwenda live, lakini I only do it when I have something to talk about. I have something to address, and it's always very fun kufanya hivi. I've tried it a couple of times and it's always nice kwa sababu napataga maoni ya watu tofauti. So today kuna kitu ambacho nataka kuongea na nyinyi. Tokea jana tumeona kama nilikuwa nimeposti matunda matunda. Jana niliposti banana na leo nimeposti biringanya. And najua wengi wenu mmekuwa mkijiuliza like why banana, why biringanya? So this is something that nimeona niongee na nyinyi. Naongea Kiswahili CD, usijali. See the boy, see the boy. Nakuona naongea Kiswahili na najitahidi sana kuongea Kiswahili, nitajitahidi sana kuongea Kiswahili. So ulijulia wapi Kizungu? Da jamani, shule, thanks to my mom and dad. Kwa hiyo nitaongea na nyinyi leo hii. Najua kwamba hii ni kitu ambacho inawaathiri watu wengi sana, na nahisi imekuwa ni, nadhani ni kwa sababu ya ways of life na maisha yetu kwa ujumla, and siwezi kusema kwamba imeathiri sana wanaume au imeathiri sana wanawake. Nahisi imeathiri watu wote, jinsia zote, wanaume pamoja na wanawake. And katika kwenye kuelekea pia siku ya Valentine's, it's a very very good moment na wakati mzuri, na hii ni season nzuri ya kuongelea swala kama hili. Ni swala ambalo linaathiri watu wengi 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 mno, kaka zangu wakiwa ndo moja ya victims wakubwa, lakini na dada zangu pia wakiwa ni victims pia, kwa sababu mnakuwa mko kwenye mapenzi alafu unakuta namna gani vipi kwa partner wako inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo leo tutaongelea kwanza kitu ambacho kinaathiri sana, kwa nini tunakutana na hali hii kwa wanaume wengi sana siku hizi, and tusifiche wala tusiseme kwamba ni kitu ambacho hakipo kinatuathiri every day. Jamani, wanaume wa siku hizi wamekuwa, nguvu za kiume jamani zimekuwa kama vile za kutafuta na tochi. Tumekuwa kama vile tunazitafuta sana nguvu za wanaume wetu na tochi. Mimi nitasema nitaweza kutestify sana kwa sababu nimekuwa nimepitia katika mapenzi ambayo yamevunjika kwa namna moja au nyingine, au tumeweza kulose touch, kulose ile connection mimi na mpenzi wangu, sababu amekuwa, yani alikuwa nguvu zake za kiume zilikuwa anana. Tusidanganyane wadada zangu, tunafika point tuna experience wanaume zetu wakiwa wanashindwa kuwa na nguvu za kiume zenye ushababi. Sijui unanielewa. Na raha ya mapenzi bwana, mpenzi wako awe kidogo mambo gani yako firm. Kwa hiyo leo hii I want to nishindwe nini, nataka kuwapa siri, and the link iko kwenye bio yangu. Hizi ni products ambazo zinatoka kwenye kampuni ambayo iko very legit, kampuni ambayo inafanya vizuri katika kutoa products, kutoa dawa ambazo zinaweza kusaidia wakaka zetu kuwa na nguvu za kiume. Nguvu za kunenepa haziwezi kupatikana jamani. Ni nguvu za kiume tu guys, ni nguvu za kiume tu. And kama nilivyosema kwamba inaathiri sana wadada, kwa sababu wadada wengi tunakuwa tunakutana na haya mambo when it comes to wapenzi wetu.
Mimi labda tu niseme kitu. Mimi hapa lately nimekuwa niko ni msiri sana kwenye maisha yangu ya mapenzi. Nimekuwa ni msiri sana sana sana, na hata watu wanakuwa wana try kujua nani ambaye anatoka na Wema au nani ni mpenzi wa Wema. Wengi wenu mnatamani kujua shemeji yenu ni nani, nani ambaye ndo na share naye my heart right now and what not. Hapa katikati kama mwaka jana, mwaka juzi, nilikuwa niko kwenye mapenzi, nilikuwa niko kwenye relationship na this guy ambaye like na hisi kwenye interview zangu nyingi sana nilikuwa na nikimtaja nikisema kwamba nitaolewa naye, lakini huwezi amini kitu ambacho kimeenda kutufanya mpaka tukaachana. Kati ya moja ya vitu, siwezi kusema kwamba ni kitu concrete, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilitufanya tukaachana ni yeye kutokukosa nguvu za kiume. And it was bad for me kwa sababu unajua ile like kila mwanadamu ana matamanio yake. Naweza kusema kwamba hata mimi nilikuwa nina matamanio, as in ukiwa uko kwenye mapenzi na mpenzi wako, mwisho wa siku tu we all know kwamba kitakachoenda kufanya mapenzi yetu yanoge ni tendo la ndoa, kufanya mapenzi. Nimesema tendo la ndoa meaning kwamba ni lazima liwe tendo ambalo linafanyika kwenye ndoa, lakini no, sijamaanisha hivyo, lakini ndo linaitwa hivyo, ni tendo la ndoa, kitu ambacho kinatakiwa kinaenda kutuunganisha wapenzi. Kama wewe una mpenzi wako, kitu ambacho kinaenda kukuunganisheni ni tendo lile. Sasa ikifika point, unafika point unampenda mpenzi wako, yes, alafu katika mapenzi yenu halafu mnafika kwenye ile sekta ya kufanya lile tendo, and then mwenzako anakuwa hawezi ku jogoo, anasema jogoo hapandi mtungi. Sawa, kumradhi, sijui nitakuwa natumia lugha mbaya ama lugha nzuri, lakini wanasema kwamba jogoo anakuwa hapandi mtungi, meaning kwamba mwanaume wako anakuwa hawezi kudindisha. Sijui unanielewa, anakuwa hawezi kudindisha. Sasa kutoweza kwake kudindisha in one way or another itaathiri tu mapenzi yenu. Upende usipende, itaathiri mapenzi yenu. Na mimi pia nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambaye wameathirika kwenye mapenzi just because mwanaume wangu amekuwa hawezi kabisa ku-erect. Tunaita erecting dysfunctional, ED. Erecting dysfunctional imekuwa ni gonjwa ambalo linawa face, linawa attack wanaume wengi sana. I think maybe it's because of way of life. Siku hizi tumebadilisha jinsi tunavyoishi, vyakula tunavyokula. Nilikuwa naongea na mamangu the other day, akawa anasema kwamba siku hizi wanaume nyinyi, I mean, sio wanaume, nyinyi watoto wa siku hizi mnakula sana vyakula ambavyo haviko organic, vyakula ambavyo sio, ni wengi Daivani, ni asilimia nyingi sana, asilimia kubwa sana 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 wanaume wamekuwa hawawezi jamani, sijui ni kwa sababu ya chips hizi, wanasema chips mayai, wanasema sijui chakula, wanasema sijui nini, and imekuwa ni kitu ambacho kinaenda kinafanya, yani kinachukulika kama vile ni kitu cha kawaida, na ndio maana tunawapoteza makaka zetu. Wengi wao wana end up kuwa gays, wengi wao wana end up kuwa hivyo, wanalawitiwa. Wengi wao wanaona kwamba just because siwezi kuerect basi bora nianze kufanya vitu vingine ambavyo havitaki kufanywa. Wote tunaona, wote tumekuwa ni mashahidi ambao tume face hivi vitu, like tunaviona, na siku hizi imekuwa ni kitu cha kawaida sana mwanaume kuwa hivyo gay, it's okay. Mwanamke sijui kuona kwamba like hawezi kuwa bisexual pia it's okay. It's just because of kitu kidogo ambacho kinakuwa hakiwezi kikafanikisha mapenzi yenu yafike pale kwenye climax. Na wote tunajua kabisa kwamba climax ya mapenzi ni kufanya mapenzi. Huwezi ukaniambia kwamba uko na mpenzi wako alafu heti hamwezi kufanya mapenzi just because mpenzi wako anakosa nguvu za kiume. Mimi binafsi kiukweli nilisema bye bye.
Sikutusini, sikutusini Prosper, usiniite mbwa, usiniite mbwa, sikutusini kwa sababu hata nimeingia hivi live kuambia kwamba vitu ambavyo nimepitia mimi na pia vitu ambavyo nimeweza kuvi experience. And after mimi kusema kwamba kwa sababu nimedate naye, tulidate kwa muda kama mwaka na lakini sasa ilikuwa ni kwamba lazima mwenzangu mpaka afike point aanze kutumia dawa, atumie dawa. Na sasa eti mtu ukitumia dawa unakuwa yanakuwa mawili, inaweza ikaja ikatokea, inaweza isitokee. Lakini pia madawa pia ya maviagra ambayo tunawaacha wanaume zetu wanakunywa, yanafika point yanawaathiri kinamna moja ama nyingine. Kwa hiyo kabla hatujaendelea, I would just want y'all kuingia kwenye link ambayo iko kwenye bio yangu. Press on the link, utapelekwa kwenye eneo ambalo utaweza kujaza form na unaweza ukafanya order ya bidhaa zako and ukaokoa ndoa yako, ukaokoa mahusiano yako, ukaokoa mapenzi yako, ukaenjoy mapenzi yako. Yes, nimemwongelea huyo my ex boyfriend ambayo in one way or another tulikuja kuachana kwa sababu hiyo ambayo ilipelekea kwamba mimi nilichoka, nikasema kwamba you know what, siwezi, as in itafika point nitaanza kukucheat, alafu tukaja kushikana mashati. So mimi nitawaambia ukweli kwamba hata kama mkikataa, kuna comments nyingi sana ambazo like zinakuja hapa like hey, usituambie hivi, usitufanyie, lakini ukweli ni ukweli tu jamani. Kutoweza kufanya kufika, as in mwanaume kutoweza kusimamisha, kutoweza kufika ile point ya amepata nguvu za kiume na kuweza kumuingilia mwenza wake imekuwa ni tatizo kubwa sana. Mimi nimeli experience, na hata juzi kati wanasema kwamba wazee wengi wamekuwa wako, I mean, wazee sijui hili ni tatizo ambalo linawaathiri sana wazee, au hili ni tatizo ambalo linawaathiri sana watu ambaye wameenda umri, au watu ambaye maybe sijui wako nini. No, hili ni tatizo siku hizi ambalo linaathiri sana hata watu wazima. Mimi my ex-boyfriend alikuwa na miaka 38, lakini and he was very young, he was okay, alikuwa ni mtu ambaye yani ni hivyo ana nguvu zake, lakini when it comes to masuala ya love making, it's a no no, unaona. And after that moving along, ndio hivyo tukaja tumeachana. Sawa, unaweza kusema kwamba bora awe na pesa, awe na pesa ndugu yangu. Sawa, unaweza ukasema kwamba mtu ana pesa, akiwa na pesa ndo it's okay, akiwa hana nguvu za kiume. Hakuna kitu kama hicho, mimi nakataa. Yaani sio kwamba eti akiwa ana pesa ndo it's a good thing for you, kwa sababu eventually kumcheat lazima umcheat. I don't know about you, lakini mimi sio mtu ambaye niko kwenye nitakuwepo niko kwenye mapenzi au mahusiano alafu nita cheat. I don't do that. I don't cheat. Kwanza mimi moyo wangu siwezagi kupenda wanaume wawili kwa wakati mmoja. Na ndio maana uwaga nikimalizana na huyu nimejua kwamba our chapter is closed, nitaenda, I'll move on to the next, na wala sitojiuliza mara mbili. Kwa hiyo lakini when I am with a person, nitajitahidi kuwa na huyo huyo mtu. Sijui unanielewa. Naweza kusema kwamba najuta kwamba kipindi hicho nilikuwa sijajua kuhusu hizi products ambazo zinasaidia, sawa, zinasaidia nguvu za kiume. Tunazijua products nyingi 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 mno ambazo ni zinakuwaga za asili, wanazitaga sijui mundende, sijui dawa ya Kongo, sijui nini nini nini, sijui vitu vitu gani hivyo, zinakuwaga ni products nyingi za hivyo, lakini unakuwa hauna uhakika nazo, sijui unanielewa. Hizi products ambazo nawaambieni sasa hivi ni products ambazo mimi pia nina uhakika nazo, kwa sababu moving along from my ex-boyfriend nikakutana with my current boyfriend, and he is pia yuko young, ni mwenye nguvu zake na nini, lakini hapa katikati na yeye pia alikuwa ananiambia kwamba baby itakuwa maybe ni chakula, maybe ni chips, akawa anazisingizia sijui tomato, sijui nini nini, sijui vitu vitu gani. And nikaona mwenzangu nisije nikafika point Nikakutana na wewe Dida Black, achana na mimi. Unaona? Nikakutana na yale yale ambayo nimekutana nayo mara ya kwanza. Kwa hiyo nikaona okay fine. So we used the products, huwezi amini, in like 3 days he's energetic, sasa hivi yuko okay. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekijaribisha mwenyewe, nikaona kwamba kinafanya kazi, and I was like, you know what, I'll share it with my people. Kwa hiyo kabla sijaanza kuchukua watu tofauti tofauti wa live wa kwenda nao na kupendeni pia, I'm just going to try and see and go live with a couple of people ili mkaweza kushare your, what is this, your experience. Sawa, mkashare. Hi.
Hello.
Hello, mambo.
Poa sana. Aki mambo.
Afi mzima mami, za kwako?
Poa sana. Aki najaribisha kuangalia. Wacha nijaribishe.
Okay.
Yeah, Aki. Wow. This is so nice.
Are you?
Wow, this is so nice.
And it's snowing out there. Oh my God. Miss the snow. Sijachagua mpenzi wangu. Nitafanya request moja moja so that watu wengi. Thank you so much. Dakika moja. Huoni mpenzi wangu, I think I'll have to cancel. Sorry, watu wako wengi. Okay. Aya. Kwa hiyo moving along, so ndo nikawa nawaambieni kwamba like my current boyfriend ni ndo hivyo pia, na yeye pia alikuwa ana nitacheka kwa sababu alisema kwamba nisiongee kuhusu this thing, lakini nikamwambia babe, I have to talk about it, I will share it with people. Na ni kitu ambacho sio wewe peke yako una go through, ni kitu ambacho kinaathiri watu wengi. Watu wamekuwa ni waoga jamani, siku hizi, maisha siku hizi sio watu wa kuficha ficha, tusifiche, tusiwe waoga guys. Una tatizo, you come out and say it. Mimi jamani, kiukweli mimi, my guy, when you're with me and you cannot be able to, you know what I mean, nitakuvumilia mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, lakini yo, if you can't make me happy, what are we doing? Eh? Si bora tuwe marafiki tukajua kabisa sisi ni ma friends, watu wafanye mambo yao hivyo. Kwa hiyo tukaweza kutafuta solution, na baada ya hapo tukajikuta in 3 days, imagine in 3 days, kwa sababu ilikuwa bado kidogo nimpoteze katika moja na mbili, lakini in 3 days time akawa yuko okay. Hello.
Halo,
Hey mami, mambo?
Poa, mzima?
Mzima, za kwako?
Nzuri, niko giza, niko chumbani kwa kweli.
Ah, uko chumbani mpenzi wangu, tutaonana kweli. Naomba uwashe taa ili tuweze kuonana. Kama hatuwezi basi bora nikukate nimtafute mtu mwingine.
Jamani, ngoja niende ukumbini,
Nimefurahi kuongea na wewe, na kusikia.
ngoja niende ukumbini,
Okay, nenda basi.
Ngoja nitoe, washa taa. Niko na watoto wanafanya fujo, washa taa. Hello,
Hello, mambo?
Poa,
Mzima mami?
Mzima. Mie naishi Belgium, nadhani salamu zangu mshazipata kwa Martin Kalinda.
Yeah. I think itakuwa pata maana waga ana
Yaani kila siku ninawaambia jamani, nataka niongee na wewe, maana leo hata siamini.
Oh my gosh, you have beautiful babies.
Say hi.
Mami Sepetu.
Oui, Wema Sepetu.
Kwa nini ananipigi?
Oui. Anakujua, hakujui.
Yeah.
Karibu Belgium jamani. Tupo na Mami Noe.
Mami anaitwa Anifa.
Anaitwa Anifa.
Naitwa
Jamani, haya ni mwana napenda.
Nakupenda. Mwambie I love you too. Anaongea French, English hajui sana.
Hey, bonjour bébé.
Bonjour.
Ah,
Allez, mon bébé, bonsoir maintenant.
oh, all right now, my bad. Mi mwenyewe nimekazana bonjour bonjour, kumbe ni bonsoir.
Yaani usiku kwa kweli.
Aya,
Haya, nimefurahi sana kukusikia, kukuona jamani.
bizu.
Ufanye uje basi na Martin mwezi wa 8 huwa anakuja.
Ngoja nimalize kwanza kufanya shooting, kufanya kazi. I'll come baby, I'll come definitely.
Okay, yani hata mwaliko tutatoa ili mradi uje jamani, tupatipati huku.
Wacha hilo mpenzi wangu. Imeisha.
Okay, basi tutaongea zaidi na Martin.
Aya mami, aya.
Okay, bye.
Bye. Bye.
Bye. Bye. Bye.
Bye Sepetu.
Bye, Sepetu.
Bye.
Okay, bye.
Aya, bye.
Bye.
Aya.
Bye.
Okay.
Bye.
Sasa moving along jamani, nataka nipokee request ambayo tunaweza tukaongea na watu wawili watatu ambao wanaweza wakatoa na wao testimony zao za jinsi ya jinsi vitu gani ambavyo wamepitia. Mimi nimeshatoa testimony zangu mbili and I will also yeah, kuna mtu hapa earlier aliongea kuhusu labda kama ukiwa na mtu ambaye ana hela zake. Kwa sisi wadada tunaweza kusema kwamba in one way or another inakuwa kama inakurahisishia kazi, kwa sababu kama mtu unakuwa uko naye just because anakupa pesa alafu hana nguvu za kiume, of course huwezi ukataka kumsaidia, huwezi ukataka kumpa solution to his problems. Utamwona tu kama ni bora aendelee kuwa hivyo hivyo. Mimi pia naweza kusema kwamba nimewahi kuexperience hiyo with wengi wenu mnamjua, I think ni mtu ambaye nimekuwa niko naye na ni mwanaume ambaye ameshai kunipa sana maisha hapa kati, I mean, eti hapa kati zamani tunamjua kama CK. CK pia alikuwa ni mmoja kati ya watu wengi hawamjui CK, na ndio maana naweza nikamsema because wengi wenu hamjui, kwa hiyo atabaki kwenye mabano, lakini tu mnamjua kama ni mwanaume ambaye alishaikuwa kwenye maisha yangu and he treated me, he lavished me with the good life and everything and yeah. Lakini alikuwa na tatizo hilo moja. Alikuwa na yeye pia alikuwa ni hivyo hivyo, alikuwa ni mtu ambaye like unaenda naye chumbani, you expect to have that ile faragha na mpenzi wako, and then inakuwa inatokea namna gani vipi. Nakumbuka mara ya kwanza it was something that alikuwa anaificha sana. Kwa hiyo alikuwa ni mwanaume ambaye tunakutana and he won't even want to kiss me, sijui unanielewa. Atanipa tu mahela, atanipa tu mahela, atanipa tu mahela. Kwa hiyo iliendelea kuwa hivyo naweza kusema ilichukua almost 4 months, 4 good months. Ni mwanaume ambaye alikuwa hataki, yani nilikuwa mpaka nashangaa mimi, I'm like, nikaa namwambiaga hata dadangu, nikaa namwambia dadangu like, mbona huyu mwanaume ni tukikutana naye ni mtu ambaye ni atanipa tu hela, ataniletea zawadi, atanunulia hichi, ataniletea hichi, like he will lavish me with hapana, wewe sio PCK. PCK ni mpumbavu mmoja, achaneni na namuongelea CK waliokuwaga wanamuita kigogo wa Ikulu. That is the person that I'm talking about. And ni mtu ambaye like alikuwa ananilavish mimi, yes, with the good life, alafu akawa kwa bed he's a no-no. So Kabla hatujafika point, mi nilikuwa hata sijui, mi nilikuwa tunaona kwamba ni mtu ambaye he's just treating me good, he's just doing the things that he has to do. Lakini tukisema nitaambia kwamba baby, labda maybe let's go, twende maybe hata tuka chill, twende Hyatt for the weekend, twende maybe tusafiri for, ataniambia he's busy. Alikuwa ni ananikwepa, ananikwepa, ananikwepa. And wanaume wengi wanakuwaga wanaona kwamba wanatakiwa kuficha, wanatakiwa kumficha mwanamke wao wakiona kwamba ni aibu. Hii si aibu. Ukisema tatizo lako ndo unapata utatuzi. Natoa siri, sio siri actually, ni kitu ambacho na share, ni kitu ambacho kipo guys, ni kitu ambacho hatutakiwi. Yule ni mpumbavu, achaneni naye, hana ukiboko wowote. Ni kitu ambacho sio cha kuficha, and be it now that tuko katika karne hii, ni vitu ambavyo hatutaki kuficha. Wanasema mficha uzazi hazai, mficha uchi hazai. Yeah. Kwa hiyo ndo hivyo, back to CK. Akawa ni mtu ambaye alikuwa ni yuko tu ananipa maisha. Ikaenda almost 4 months. Nikaona jamani, sasa huyu itakuwa labda hela zake za madawa. I was actually thinking kwamba labda hela zake za madawa. Kwa hiyo nikaona kwamba mwenzangu, hebu let me give it a try. Na ilivyokuwa siku ile nakumbuka alilewa sana. Alivyolewa tumeingia vya kuingia, tumefika point tunataka like kuanza kufanya mapenzi, and mwenzangu akawa yuko hivyo. Fanya whatever that you can. Cheza sindimba, ngoma za Kimakonde, za Kizaramo, yani do whatever that, yani I did it all, lakini ilifika point kwamba hakuweza. And then he just ended up crying. Ilikuwa inamtesa sana, akaanza kulia, akaanza kulia, akani, yani as in he was just devastated. Kwa hiyo I was like, it's okay, I got you, like it's okay. Yani sio kitu ambacho unatakiwa yani kuwa, yani sio kitu ambacho kinatakiwa kukukosesha wewe amani. I got you, I got you, I got you, it's okay na nini hivyo. Na nikaendelea kumfichia hiyo siri, lakini trust me, maisha yetu ya mapenzi hayakuwa yako mazuri, kwa sababu hata mimi mwenyewe in one or another nilikuwa najisikia vibaya. Kwa hiyo ni athari ambayo ni kitu ambacho kinasumbua sana relationships zetu, ni kitu ambacho kinatukosesha sana amani kwenye maisha yetu ya mapenzi, na ni kitu ambacho kinaweza pia kikatatuliwa. Kwa hiyo inabidi guys, inabidi to men muwe wazi, sio mwa senyorita mwa. To men muwe wawazi kwa wenzenu, na to women msiwe ni wachoyo wa kuweza kusema kwamba umsaidie mwanaume wako, msaidie mwanaume wako aweze kuepukana na hii hali, na wewe pia uweze kuwa happy. Na solution zipo, dawa zipo. Hii dawa ambayo nawaambieni ni dawa ambayo mimi mwenyewe pia nimekuwa ni kama mtu ambaye nimetestify, ni mtu ambaye nimeweza kuexperience na nimetumia pamoja na mwenzangu. Obviously mimi sijatumia. Obviously mimi sijatumia, lakini mwenzangu katumia, and tuna enjoy maisha yetu ya mapenzi. Na this is out to you guys wote ambao mnahisi kwamba like kuna tatizo ambalo mna face when it comes to mapenzi yenu, wewe na mpenzi wako, basi the link is on my bio. Go to the link, fata maelekezo. Through that unaweza ukampatia suluhu, unampatia solution mpenzi wako, and mkaenjoy maisha yenu ya mapenzi kabisa kabisa. Thank you guys, jamani, thank you, mnanisifia nimependeza, hata makeup sijapaka, ila mi napendaga na I think najipenda nikiwaga sina makeup kuliko nikiwa na makeup, right? Yeah, so kwa hiyo that's pretty much it. Naomba niangalie kama nitaweza kupata mtu mwingine. Naomba mtu ambaye nitam request awe ni mtu ambaye anaweza akaongelea hili swala, akaongelea mada ambayo iko on the table.
Experience yako, umeshawahi tunahitaji mtoto, mimi mwenyewe nahitaji mtoto. Hi Dazaki.
Mambo
Poa mzima.
safi, miss you baby.
Miss you more dada, I miss you more. Za wewe. Nadhani umeisikia mada yetu.
Safi, nzuri sana sana sana, na nimependa yani, katika vitu ambavyo leo umeongea, hicho ni kikubwa sana, alafu watu hawaelewi, wananyamaza tu, lakini hicho ni kitu kikubwa sana sana sana.
Yes, na yani ni yes, na kina face watu wengi na kimekuwa kinawatatiza watu wengi, na watu wengi wamekuwa hawajui suluhu. Tunaenda kutafuta dawa, tunatafuta dawa ambazo hazisaidii pia, sijui unanielewa. Ni kitu ambacho kinaenda kuvunja
Yaani mara nyingi hata wanawake wengi sana wanaachika kwa ajili ya hicho kitu, wanashindwa kutafuta solution, wanaamua kuachika, lakini kumbe solution ipo.
Yes. Yes, solution ipo. Wewe kama wewe, labda dada zake, ulikuwa una maoni gani? Labda umeshawahi kuexperience hii kitu, imeshawahi kukutokea kwenye maisha yako, na vitu gani labda ulifanya, or maybe ndugu yako, mtu wako yoyote wa karibu?
Yeah, kuna mdogo wangu ambaye amewahi kuachika kwa ajili hiyo. Ilikuwa ndo kama hivyo, kila akitaka kujoin na mwenzake, wakishaingia huko anakuwa sawa, lakini akishaenda huko inashindikana. Kwa hiyo ikapelekea mpaka ndoa yake kuvunjika. Kwa hiyo ilikuwa ni ishu kubwa sana,
Ilikuwa ni issue kubwa. So ni issue ambayo inaathiri watu wengi sana, kwa sababu kama inaweza ikamwathiri huyo, that means that kuna watu wengine wengi ambao wameathirika, lakini ndio hivyo wanakuwa wako kimya about it, wanaficha, wanakuwa wanaona bora wafanye siri, lakini kufanya siri sio kunini,
sio kutatua solution.
sio kutatua solution, sio kupata suluhu. Kwa hiyo basi sawa, hamna neno, wao utawaambia ndugu zako, jamaa na marafiki, waambie kwamba dawa ipo, zipo dawa za kutosha na dawa zinapatikana.
Basi
Just the link iko kwenye bio yangu, wa click your link, watapelekwa kwenye ukurasa ambao utawaelekeza everything and then yeah. Nimekumisi dada yake.
hiyo mimi nimekumisi pia, uje tupike tule. Tatizo lako uko busy sana,
Yeah. Nimekuwa niko busy lakini na hivi
tunakumisi mpaka tumechoka.
kumalizia hizi season za season 5, tunaenda break kidogo, alafu nitakuwa niko free, so nitakwambia lini nitakuwa niko free ya kujipikisha.
Sawa, haya, hamna neno.
Aya, bye.
Love you.
I love you more, bye. Okay, so kuna yes, but now kuna dawa inaitwa Sahil. Sahil ni dawa gani jamani? Sahil ni dawa gani? Dawa zipo, dawa link in my bio. Kwa wale ambaye wanaona wataingia kisirisiri pia mnakaribishwa. Ingieni kisirisiri watu wasijue, kwa sababu wengine wanakuwa wanaona kama vile ni kitu cha aibu. Jamani, hichi si kitu cha aibu, ni kitu ambacho kipo, sio wewe peke yako mwenye kusuffer. Watu wengi sana wanasuffer na hichi kitu. Watu wengi sana wamekuwa ni wanapata a very hard time kwa sababu ya kutokuwa na nguvu za kiume. Jamani, inabidi usimame ndo uweze kucheza. Bila kusimama jamani, hatuwezi kucheza. Bilingi bilingi, bingili bingili au bigili bigili. Guy. I think naenda kufanya mwisho. The requests are so much. Ushai kupita kwa Mparange? Yes, nimeshai kupita. Tumekee mwanaume live akaseme. So ngoja niangalie mwanaume gani ambaye naweza nikamchukua. Akram. Okay, huyu hapa mwanaume anakuja. Shazad. Ngoja labda nimsikilize. Wanaume wa da Wema inaitwa wanaume wa da. Wanaume wa Hello, hi.
How are you? Hi.
How are you, Shazad? How are you in India?
No, no. I am Pakistan.
Where are you?
Pakistan.
Oh, you're in Pakistan.
Yeah.
All right. What's up?
And you?
I'm in Tanzania.
Why?
I'm in Tanzania. What's up in Pakistan?
Hey.
It's very obvious that you don't even know what we were like talking about. So I'll just say hi to you and bye, Shazad. Bye bye.
No problem. Bye bye.
Hi. Mwenzangu Shazad hata haelewi, maana tulikuwa tukiongea hapa hata hajaelewa. Yuko zake Pakistani huko, hajui kitu kweli mwenzangu. Hajui kitu kweli jamani. Niangalie mtu gani mwingine naweza nikamchukua. Nani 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 nani? Naona sasa ni wa kike Pakistan. Havili kuonesha hachelewi kuonesha wewe. I say watu wa Pakistan, ngoja niangalie hapa nani ambaye naweza nika CO nani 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 nani. Huyu ameandika kabisa Tanzania. Ngoja nimemwangalia huyu ambaye ameandika Tanzania, nisije nika nini nika mchukua Mpakistan tena mwenzangu, mchukue hawa hata sijakuona baby. Ameuficha mwenzangu, mwenzangu kauficha. Aya, namsubiria nani? Who is coming? Who is coming? Who is coming? Guys, I insist the link iko kwenye biography yangu. You can click on the link right now. Silver, Silver, I'm waiting for you. Click on the link on my bio. Uende ukapate suluhu ya tatizo lako la kutoweza kusimamisha mwenzangu. Inabidi watu wote wawe hivi, watu wote wawe hivi, kauli mbiu wote tusimame, wote tusimame, tusimame namna hii, namna hii. Kauli mbiu yetu nichukue mimi, mbona siwaoni sasa? Tatizo ni kwamba I'm like okay, kila ambaye anajaribisha kumchukua looks like anakuwa yuko, anakuwa sijui yuko wapi. Fadhili Chuma, Fadhili Chuma, I am send request. Fadhili Chuma, I am waiting for you. Waiting, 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 waiting. Msiniulize maswali kama hayo jamani, mnaniulizaje mwenzangu? Tatizo la dawa hivyo mwenzangu, unajua wapi mimi nahangaika tu,
Mambo.
nahangaika. Safi mzima, sikuoni. It's connecting, it's connecting, it's connecting, it's connecting. Masharti na vigezo vikoje? Sikuoni. Mzima. Hi Layla, mwah, my baby. Mwah, thank you for the love. Thank you for the love. Hello. Hello Otile Green. Hey jamani, kuna Otile Brown na kuna Otile Green. Shout outs to you Otile Green. Wema na mume wangu tatizo lina Claire, what you're supposed to do, ya kwenye link uta click link jamani. Fadhili, nimeshindwa kujoin na wewe, I'm so sorry. Ngoja niangalie jamani, link iko kwenye biography yangu. Just go to my link, click on the link below, itakupeleka paka kwenye page. Utaweka information zako and what you do is just you can order your product, itakuja. Gabriel na kusubiria Gabriel. You can order your product, itakuja and utatumia pamoja na mwenzako na mtaweza kuenjoy.
Eh,
Hey,
mambo mambo Wema.
poa mzima za kwa Gabi,
Niko vizuri, niko Nairobi.
Uko Nairobi?
Eh,
Gabi, umesikia leo mada yetu ambayo tunaongelea ambayo ina face wa kaka wengi sana.
Nimeisikia vizuri.
Naomba uniambie mtazamo wako kwa
Kusema kweli wanaume wengi wamekataa kuishi katika tamaduni za Kiafrika.
Sasa jinsi dunia inavyokwenda, watu wanataka kwenda kama vile wazungu wanavyoishi.
Ndio.
Tumekataa utamaduni wetu, tunaanza kuishi kama wazungu.
Ndio.
Unapata mwanaume mzima anaenda kwenye hoteli kukula chips. Unaona?
Ndio. Anakula chips.
Anajaza zile vitu siku hizi mpaka wanakula mabaga. Hata nasikia kina Dulla Makabila wanaenda wanakula baga, alafu wana advertise sijui bakery fulani napika baga nzuri, huku amekataa kukula mboga za majani, wanasema ni ushamba. Ama watu ambao wanakula mboga za majani hawana pesa.
Yes.
Unaona? Kwa naomba wanaume warudi katika chakula, zile vyakula vya asili ikiwemo mihogo, mboga za majani. Tuache kutumia mafuta mengi kwa chakula. Yaani turudi katika asili zetu, tuishi na twende tuulize mabibi zetu walikuwepo wanaishi aje, walikuwa wanapika chakula namna gani, unaona?
Ndio. Kwa sababu nahisi zamani hili tatizo halikuwa vile.
Kwa hivyo tatizo alikuwepo.
Yes.
Kwa hivyo mimi nasihi tu nini, ombi langu kwa wanaume wote, tuache kula chips, tuache kula vyakula vya kizungu, sijui baga, sijui nini na nini, turudi katika chakula za asili na tutakuwa tu vizuri. Eh?
Ndio. Na watu hapa walikuwa na
Sorry?
kabisa kuna kabisa hata mara moja.
Watu hawataki kula maragwe. Ukipikia mwanaume maragwe anakuambia kwani mimi nimekuwa sijui nimekuwa mwanafunzi. Unaona? Yaani watu hawataki kula vitu za asili, hiyo ndio shida. Hakuna kitu kingine bwana. Watu wakule mboga za majani, watu wakule omena, watu wakule vitu vizito vizito, unaona? Unaenda mtu anakula chips alafu anaenda kula nini?
Anategemea kwamba atakuwa shababi. Gabriel tumempoteza, nahisi ni mambo ya network, ila alichokuwa anataka kukisema Gabriel ambacho mimi nimemuelewa ni kwamba kwa namna moja au nyingine chakula ndo kimekuwa athari kubwa, yani kimekuwa ni one of the main reasons to why wanaume wanakuwa hawawezi kupata nguvu za kiume, hawawezi kusimamishwa. Yani as in wanaume wetu siku hizi wamekuwa ni wanapenda sana kula vyakula. Sisi wanawake unajua tunaweza ku get away with so many things. Like I can say that kwa sababu hata when it comes to vyakula, wanawake hatuna athari kubwa sana, hatuna matatizo makubwa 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 sana kama wanaume. Wanaume wakila mbuzi kidogo sijui watapata gout, sijui wanaume wakila hichi sijui watapata nini. Kwa hiyo wanawake waga tuna get away with so many things when it comes to vyakula tofauti na wanaume. Kwa hiyo hata wale watu ambao unakuta wana matatizo kama wana ugonjwa kama kisukari, wale wanawake wenye wale watu wenye matatizo sijui hivyo, unakuta like mtu ana low blood pressure, ana hivyo high blood pressure, pia inaweza ikawa ni tatizo la kuwa linaathiri mpaka unakuwa unakosa nguvu za kiume. Lakini naweza kusema kwamba asilimia kubwa inakuwa ni kwa sababu ya vyakula. Kwa hiyo wanaume, makaka zetu, kaka zangu, baba zangu, wherever you are, like jitahidini kula right, kula healthy, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine chakula ndo kinakuwa kinaenda kuathiri huko nini, huko ndani kwa ndani. Hawa ngoja nikutafute kwa sababu unasema nini? Unasema okay. Umesema kwamba una kitu ambacho unataka kukisema. Naomba ni nini? Stress can affect too. Yes, stress pia inaweza kuaffect, lakini mimi sidhani kama ukiwa eti una stress eti ina kuaffect. Au maybe wale wanakuwaga wanasema kwamba ukiwa excited, mwingine jamani niko excited ndio maana sijaweza kupandisha. Hakunaga. Yani either way mwanaume ni lazima uweze kuwa firm, yani as in jamani, Mimi jamani, mimi mwenzenu, mimi jamani, mimi mwenzenu, mimi mwanaume wangu mimi ukimfanya pop tayari Ni all thanks to dawa ambazo tumetumia and tumekuwa tuko okay na sasa hivi we're enjoying our love life, yani as in hivyo. Kwa hiyo stress sio sana, sijui nini, tunakuwa tu tunasema tuna what is this, tunazisingizia, lakini in real sense mwanaume ambaye ni rijali, rijali, nikisema rijali ni yule ambaye anaweza kusimamisha hata awe usingizini. Huwezi ukanidanganya eti sijui ni mwenzangu nimejikonjea na nimependeza, najipenda, najipenda. Yes, so ni wanaume wote wanatakiwa wawe, mwanaume yote rijali anatakiwa aweze jamani kusimamisha, sawa? Yani aweze kusimamisha. Kama unajijua huwezi kusimamisha, jamani, wewe sio rijali. Ujicheck, ujicheck twice, check yourself, check yourself. So yeah, kwa hiyo guys, tumemaliza kuku superstar mdisi na watoto. Jamani, mambo si mbona huzai choko wewe? Jamani, mbona mnaniita tena choko? Mimi nimekuja kuambieni masuala ya mambo yenu ya nguvu za kiume. Wewe ulioniita choko afu umeniambia sizai, wewe utakuwa na matatizo ya nguvu za kiume. Wewe utakuwa hudindishi, wewe utakuwa husimamishi. Ndugu yangu, tena wewe ni mkaka, ndugu yangu, wewe una matatizo. Nenda kwenye link kwenye bio yangu hapo, ukliki uende ukajipatie tatizo, ukajipatie nini suluhisho la tatizo lako. Mambo yako, hasira zako usije ukaniachia mimi. Matatizo yako kutoweza kumshirikisha mwenzako, kumfanya mwenzako akaenjoy kwenye mapenzi, jamani, usiniletee mimi. Sijui unanielewa. Mahasira yako hayo huko huko, kama nimekukuna, nimekukera, utajijua. Tatizo lako linaweza likasolvika. Usijifanye eti sasa hivi ati no, no sijui ni nini kuzaa kuzaa. Ndio mmeona kwamba mnaweza kuniambia tu mambo ya kuzaa tu ndio mkanionea. Kaseto huko mambo yako ya kusimamisha. Simamisha, umwekee vizuri, kaishe vizuri, mwanamke wako aweze kuenjoy. Mambo sijui ya koma tena unikome muone. Guys, it was nice being with you. It was nice chatting to you. Nadhani maybe kesho, kesho kutwa tutakuja ku hey, umeme. Tutakuja kuongea tena. I'll give you the remarks, I'll give you the outcome. Watu wangapi wameweza kuja, wameweza kuingia kwenye link yetu, watu wangapi wameweza kujipatia suluhu, watu wangapi ambao wameweza kufaidika na product yetu. So I will be back. Msicheke, kanikera yule mwenda wazimu, yule mbuzi yule. Yaani hasira zake ya kutoweza kusimamisha huko na kumshirikisha, kumfurahisha mke wake, anakuja kunitolea mimi mwenda wazimu, fisi, farasi. Guys, nawapenda sana. I think you wote tumeweza kuelewana. Link kwenye bio. Go check it out right now. I love you guys. Thank you so much for being with me. Kwa wale ambao nimeshindwa kuchukua request zenu za live, naombeni mnisamehe. Tuendelee na hashtag yetu ni life has to be hard. That is our hashtag. Life has to be hard, jamani. Without being hard, life haiwezi ikafanyika. Kwa hiyo naomba tuende huko jamani. Kama ni kuzaa nitazaa tu, msinini. Kama ni kuzaa inshallah Mwenyezi Mungu kama kaniandikia uzazi nitazaa tu inshallah, na kama hajaniandikia basi tayari ninao watoto all over that love me. Mimi napendwa na watoto mpaka wasisimizi, for the record. Alright, it was good. Mwah, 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 mwah. Love you all.